AM Online TV.
Kumekuwa kuna mtindo na tumekuwa tukisema mara nyingi sana, tumekuwa tukitoa maangalizo kupitia vyombo vya habari, tumekuwa tukitoa maangalizo kupitia maeneo mbalimbali. Kuna watu wamekuwa na mtindo wa kwamba barabara za wapita kwa miguu kuona ndio sehemu za wao kuweka magari yao wakalaza. Kuna watu wamekuwa wakitumia nafasi hizi za wapita kwa miguu kuona wao watumie nafasi za kuweka vituo vyao vya bodaboda. Kuna watu wanatumia nafasi hizi kufanya biashara, kutumia matoroli na kuweka maduka na kuweka wakati mwingine mpaka maduka yanazidi kwenye walkway. Kuna watu wanaona walaze magari yao kama vile ndo sehemu zao za parking za kulaza magari mpaka asubuhi. Sasa hivi nasema iwe mwisho. Tunapotengeneza hizi barabara, kila sehemu ina malengo yake. Malengo ya walkway. Walkway maana yake ni njia ya watu kupita kwa miguu. Wako ndugu zetu wenye ulemavu, wenye mahitaji maalumu, wanahitaji kuzitumia hizo njia. Wako ndugu zetu jioni wanafanya jogging, wanatumia hizo njia. Lakini wako watu ambao wanakwepa athari za barabara na magari kwenda mbio, wanapita huko. Sasa kuendelea kuwavumilia kila siku, kuvumiliana, tunakuwa hatufikii malengo. Ukitaka keki nzuri siku zote lazima mayai yavunjike. Tukitaka kwenda peponi lazima mtu afe. Hatuwezi kuvumiliana kila siku tukawa tunazungumza mambo yale kwa yale. Leo tunaanza operation, wakurugenzi, mkurugenzi wa mjini na mkurugenzi wa manispaa ya Magharibi B kwa upande huu, lakini tukienda upande ule kule mtakuwa mjini, Magharibi B na Magharibi A na watendaji wetu wote wa manispaa. Sasa hivi tuache kulala, na huu sitaki iwe mtindo wa kuzima moto. Nataka kuanzia sasa operation hii iwe endelevu. Msitumie nafasi hii watendaji mkawaonea wengine kwa mabifu yenu binafsi. Hii kazi nataka ifanywe iwe kazi ya mfano na maeneo mengine. Jana wilaya Magharibi tumeanza Magharibi A, tumeona kazi nzuri inaendelea na tayari tunaanza kunyoosha barabara, na huku Magharibi B na mjini nako nataka ianze hiyo kazi. Nataka tuone leo mpaka nikifika jioni saa 12 mie nikipita hapa nikute barabara safi imetulia, hakuna mtu akatafute sehemu ya kupaki. Huwezi kuwa kila mtu anapaki, congestion inazidi. Barabara hii ndio barabara yetu ambayo wageni wanapita kitaifa na kimataifa, halafu tunafanya mambo haya. Waliozidi buffer zone wameweka vishubaka, nimeshatoa maelekezo. Kwa hiyo nataka nitoe angalizo hili la mwisho. Naomba sana viongozi wenzangu, wananchi watiifu, wazalendo kwenye jambo hili tushirikiane.
AM Online TV.